Jana bahati mbaya ilikuwa kwa upande wao Young Africans. Mchezo wao dhidi ya MC Alger mwanzoni ulikuwa ni mchezo ambao matokeo yake yaliweza kutabiriwa, huenda mechi ile ingetoa draw, lakini mambo yalibadilika baadaye kwa sababu Waarabu tunawajua ni Waarabu, licha ya kuwa wadau mbalimbali waliona kwamba Young Africans ni kama imeweza kudondoshwa chini hivi na Waarabu walikuwa kama wana design fulani hivi wanabebwa. Sasa jambo hili hatulizungumzi sana kwa sababu yote ni masuala mazima ya soka na michezo na burudani kwa ujumla. Ukitazama zaidi utajua kwamba kwenye michuano pamoja na michezo hii hasa kwa maligi kama haya ya CAF ni maligi makubwa zaidi hapa barani Afrika, hivyo basi huwa yanapangwa na kupangiliwa vizuri kabisa. Sasa lawama nyingi bado zinaenda kwa kocha mpya Sead Ramovic ambaye baadhi ya watu wanadai kwamba ni bora angebaki kocha Miguel Gamondi kwa sababu ya mifumo ambayo ilikuwa tayari imeshatengenezwa. Wachezaji wanaonekana hawajitumi vilivyo, wachezaji wanaonekana hawakai katika formation ambazo Miguel Gamondi alikuwa akiziformulate kwa kipindi hiko. Sasa mbaya ni kwamba Young Africans imepoteza jana kwa kupigwa bao 2-0, ambayo ni kitu kibaya na jambo baya sana, hasa kwa kipindi hiki. Tukitazama zaidi katika grupu ama kundi ambayo Young Africans yupo nalo, bado ana nafasi nyingine moja ya kucheza na kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kusawazisha na kuweka sawa yote mapungufu na kwenda kukaa sawa zaidi ili kuweza kuleta burudani na raha ile ile kwa upande wa mashabiki. Mimi nikukumbushe kwa ambaye ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii na wadau mbalimbali waweze kujipatia habari zote za sports, michezo pamoja na burudani kila siku. Mimi niseme tu uwe na wakati mwema, na hapa ni Bongo Matukio TV.